Unatamani kuingia kwenye ndoa, topic hii itakusaidia ili usije ukarudia makosa haya. Wewe ni mwanamke ulioko katika mahusiano basi au ndoa, haya makosa yatakusaidia ili usije ukakanyaga waliko wengine, kanyaga wengine wakafeli, ili wewe usije ukafeli. Kosa la kwanza, kutekwa na simu na mitandao. Naomba nikwambie kitu ambacho lamkini hukutaka kusikia. Ukimchukua baba kwenye familia ambaye yuko addicted na simu au amezama kwenye mitandao, na ukamchukua mama ambaye yuko addicted na simu na mitandao, impact kwa familia ni kubwa mama anapokuwa na tatizo la simu na mitandao kuliko baba, kwa sababu role ya mama na impact yake kwa familia ni kubwa kuliko baba. Na kama wewe ni mmoja ambao unafikiri kwamba hilo sio au halitakiwi kuwa hivyo, basi unahitaji pia msaada. Sasa watoto wengi nimezungumza nao jinsi ambavyo wana struggle na mahusiano yao na mama zao, kwa sababu mama yuko kwenye simu muda wote. Akiongea na mtoto yuko kwenye simu, akimjibu mume yuko kwenye simu. Ni kuangalia mtandao mpaka mtandao, ni kuangalia hichi mpaka hichi, na wengine wala sio mitandao, atapiga simu hii, atapiga simu ile, atajibu simu hii. Naomba niwaambie akina mama, usifanye kosa hilo. Unapofika nyumbani, jitahidi kuinvest muda mrefu katika watu wa familia yako. Unapoongea na mtoto wako, weka akili yako na uso wako mbele yake, aone unamtazama, aone unajibu swali lake, na asione kwamba umeweka focus kwenye simu. Watoto wengi sana, kuna mtoto mmoja alikuwa anasema anataka kuja kuwa simu, kwa sababu anaona kwamba focus na attention ya wazazi ni kwenye simu kuliko kwake. Kosa la kwanza, kutekwa na simu na mitandao. Kosa la pili ni kuto kuwekeza au kuto kukielezea, not to express, kuto kukielezea wanachohisi. Yani kuto kueleza au kuto kukieleza, not expressing kile wanachokihisi wao, wakifikiri kwamba mwenzake anakielewa, mume anakielewa, mtoto anakielewa. Wanawake